Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu.
Nipeleke pole pole.
Utanivunja moyo baba.
We nipeleke pole pole.
Utanivunja moyo baba.
We Kanumba katika.
Katika.
Katika katika.
Katika.
Kanumba katika.
Katika.
We Kanumba katika.
Katika.
Katika katika.
Katika.
Kanumba katika.
Katika.
Katika katika.
Katika.
Odi. Dada.
Karibu.
Asante dada, mbona hivyo?
Mwenzangu, ya dunia ni mengi. Karibu jirani yangu.
Asante dada.
Karibu kae.
Asante.
Ya
Dada, nimekupitia tuende mnadani.
Mnadani basi hata naenda ndugu yangu. Sina hata nguvu ndugu wangu.
Umevurugwa na nini dada? Niambie kuna nini?
Niliwaza nisikwambie lakini acha tu nikwambie kwa sababu ni jirani ambaye tunaheshimiana. Hivi unajua mimi mume wangu nimemfukuza toka juzi.
Wewe.
Nimemtimua hapa. Hivi unajua mume wangu nimemfuma na mdogo wako huyu Sesi.
Mdogo wangu mimi.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Hajambo mama.
Jambo. Sisi nimemkuta.
Hayupo.
Hayupo. Mimi nilikuwa nikuja tu kumulizia Sesi, mimi naondoka.
Wewe ndio rafiki yake Sesi?
Ndio.
Wewe ndio unaipotosha mwanangu.
Kijana, wakubwa wameona na watakusaidia. Lakini sasa tuambie, waambie wakubwa unataka tumfanye nini Gabrieli anayekula utamu wako. Waambie wakubwa, waambie umo.
Wakuu nawaomba yule jamaa anayekula utamu kwa demu wangu afe kabisa. Wakubwa amke kabisa, hana nywele.
Kuna siku amekuja saa 2 ananiambia ametoka shule. Akaniambia hivi kazi za shule zimenitinga, sijui nini na nini. Unajua hata sikumuelewa.
Ujue mdogo wako ndo kashaanza tabia mbaya za kutoka na mabwana za watu.
Ndio maana anachelewa. Sasa subiria.
Shoga yangu, lakini ujue anayevuruga ndoa yangu ni mdogo wako, hakuna mwingine.
Nampotosha kivipi? Takiwa ukae na
Sesi ameshabadilika. Shuleni hata aendi.
Wewe ndio ukae na mtoto wako umshauri kwa nini haoni siku hizi shule. Mimi hayo masuala kwenda shule sasa mimi siyajui.
Yaani Sesi ana siku aendi shule. Wewe ndio unaipotosha mwanangu kwa sababu aendi shule ana siku.
Hivyo mama, inabidi kwanza ukae na mtoto wako. Umwambie, yaani ukae naye chini, umuelekeze kwamba hivi na hivi. Mimi simpotoshi Sesi.
Nimeshasikia fununi kwamba wewe ndio unatembea na Sesi.
Hizo mada mangu mimi sijui, tusije tukafikia kwingine. Mimi naondoka.
Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kuniambia kitu kama hicho.
Kijana, tutakupa dawa. Sema Tawile.
Tawile.
Sema Tawile.
Tawile.
Kanumba.
Ndio mkuu.
Chukua dawa. Chukua dawa mlambishe kijana.
Ndio mkuu.
Ukishailamba utaenda moja kwa moja, usiiteme mpaka utakapokuta unyayo wa Gabrieli. Nenda kateme hii dawa pale. Tumeelewana? Tumeelewana? Baada ya kutema hii dawa kwenye unyayo wa Gabrieli, kesho itafika Gabrieli atakuwa amekufa kifo kibaya, kifo cha mende. Kifo cha mende.
Mambo ndio hivyo, nimetoka katika harakati zangu huko mapilika mengi babu yani.
Si umeona mimi mwenyewe nimetoka shamba mabuta hata sijavua hapo.
Naona kabisa mimi mwenyewe ndio nimetoka sasa hivi hapo home kuoga.
Mlambishe tena, haitoshi hiyo. Inataka tumkaushe Gabrieli abaki mifupa. Nipeleke pole pole baba.
Utanivunja moyo baba.
Nipeleke pole pole.
Utanivunja moyo baba.
Nipeleke pole pole.
Utanivunja moyo baba.
Kijana, kijana, wakubwa wameona nilivyoona kwa haraka haraka, mpaka unaibiwa mchumba, manake una maokoto. Lakini weka chochote kile kitakuwa kama sadaka. Weka chochote ambacho ulicho nacho.
Hata kama ni 3,000 lakini itatusaidia. Si ndio hivyo Kanumba?
Ndio mkuu.
Unaweza ukaondoka. Unaweza ukaondoka. Unaweza ukaondoka. Usisahau kitu chako. Ondoka. Ondoka. Kanumba.
Ndio mkuu.
Siku zote usipokuwa na pesa, basi mali zako lazima ziliwe.
Nipangilie za mitaa vipi?
Ah, ndio maisha haya magumu balaa.
Magumu kivipi?
Yaani usipopambana umefeli kabisa. Maisha haya Mama Samia. Kali sana.
Ah, sio maisha sio magumu, labda atafuti hela sio wenyewe.
Babaza vipi?
Safi.
Uko poa?
Fresh.
Niambie.
Safi tu. Baza samani. Baza.
Hapo inaonekana mgeni mgeni.
Sasi! Sasi! Dada huyo.
Namtafuta ndugu yangu mimi anaitwa Marugu.
Marugu?
Marugu Hondi. Marugu Hondi.
Marugu Hondi, Marugu Hondi ndo nani? Ah. Wewe mfanye hivi brother. Wewe si una namba yake?
Namba yake ninayo.
Sasa toa hapa tu ili tupate kuelekeza vizuri.
Yaani tatizo nikimpigia mara yani simu isipatikane mara inatumika.
Hebu kwanza shusha ndoo, shusha ndoo. Shikamoo. Hiyo shikamoo ingekuwa nzuri. Yaani ungekuwa unaniheshimu sana mimi ndo, yaani mimi dadako. Hivyo mtoto wewe ndio kwanza tabia za ajabu ajabu. Yaani unakaa unafanya mambo ya ovyo ovyo.
Kwa dada mimi nimefanya nini?
Mjomba. Mimi hapa yani nakaribia wiki nzima niko hapa. Yaani kila nikikupigia simu mara usipatikane, mara simu inatumika. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Basi hebu ongea na mwenyeji basi huyu hapa ili yeye anaweza akanileta huko au kampa maelekezo. Huyu hapa.
Hello brother.
Pola.
Ina maana hujui. Unajitofahamu kabisa hujui kinachoendelea. Shuleni huendi, huwezi kusoma. Unaweza mambo ya kijinga kijinga tu. Hivi angalia wewe mtoto wewe ulivyo na hauendani hata unavyofanya. Una akili kweli wewe? Una akili?
Kwanza dada mimi nimefanyaje?
Una akili na kuuliza? Yaani sisi kazi ambazo tunafanya, yani tunafanya kuhangaika ili tupate hela ili tukulipia ada shuleni. Lakini kwa kuwa unakosa akili wewe mtoto wewe. Hebu niambie kwanza huyo mpuzi mwenzio ni nani?
Ndiyo Shemu.
Nimekuja kwa suluhisha.
Ndio.
Mwana. Ngoja kwanza hapa kuna moshi hapa.
Ah, moshi nimetenga vimaji. Si unajua? Yaani mkaa nimezunguka mtaa mzima mkaa hakuna.
Kwa karibu ni angapi?
Kwa ikabidi niwashe hata
machemsha kwenye vyungu maji.
Na maana ile barabara ya lami ile.
Ah, sio sasa.
Namwangalia jamaa
anaongea huyo anaongea na simu.
Napita pale darajani pale.
Ah, huyo achana na anamuelekeza huyo. Kwa hiyo ulisema wewe mgeni humu blaza.
Baza mimi nimetokea Shinyanga.
Shinyanga ni mbali blaza.
Alafu nimekumbuka yeye alisema kwamba hii ndio Sumbawanga hii.
Hii sio Sumbawanga, hii Katavi blaza.
Ni Katavi?
Umepotea
Ah.
Sasa mlifikia wapi na mwenzio?
Yaani bwana Shem, yaani mpaka saizi hiyo kesi ipo kwa uko kwa mwenyekiti.
Hivi kwanza huyo mpuzi mwenzio ni nani?
Hivi mtoto nani hapa?
Huyo mpuzi mwenzio ambaye nakuta kwenye madaftari amechora sijui makopa, sijui manini, sijui manini nini. Hebu niambie kwanza huyo mjinga mwenzio ni nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Sema.
Katiego.
Aha. Kumbe unajua anakujuana, si ndio? Eti wewe mjinga wewe.
Sasa huyu jamaa mbona babu
Sasa fanya hivi. Ngoja mimi nikamwangalie nikukute hapa hapa sawa.
Ah, au twende wote.
Ah, wewe nikukute, wewe tulia kwanza.
Kwa nini nikusubiri hapa hapa?
Wewe kaa hapa unisubirie.
Wai basi mjomba, sababu tunajua tena yani mimi mwenyewe toka jana sijala.
Ah, wewe kaa hapa tutakukuta sawa.
Haya.
Haya. Ngoja nimwaie huko.
Haya. Bora mjomba nimempata. Hivi na maana kumbe hapa ni pakubwa. Bora leo nimempata mjomba. Hapa yani kifika naenda kuangalia video leo. Yaani siku yani wiki nzima kabisa namtafuta humu lakini hata tuonani. I see. Ah, dogo. Naona kama vile wanachelewa. Mambo vipi?
Safi brother.
Safi. Kuna jamaa wako wawili hivi, mmoja amesukasuka vilasta hivi. Hujakutana nao huku?
Afuka bana single. Kwa jamaa matapeli wale.
Matapeli?
Sasa ngoja nikwambie.
Na huyo mpuzi mwenzio huyo naenda kumpelekea moto ng'ombe wa mayai wewe.